Sikiliza nikwambie, nimekuja kuwajuza ya kuwa nimerudi, na ole wenu muondoke mbali na huu mji. Kifo kitawafata huko huko, wewe pamoja na huyo mwenzio. Hii vita ni ya kwangu mimi na nyie. Nataka mteseke kama nilivyoteseka mimi. Nataka maumivu yalionikuta mimi yawakute nyie.
Ikichumba bwana kina maajabu, kitoka salama ujue kuna sababu. Nimepoteza mama pia mepoteza na babu.
Oa Daula.
Ikichumba bwana ndani yake kuna adhabu.
Oa, tunafanyeje mwanangu, hili lishatokea.
Yaani unaniuliza mimi tena kuhusu tunafanyaje wakati tatizo yani ushasahau kama matatizo yote hayo umesababisha wewe mwenyewe. Mpaka sasa hivi tunaishi hata yani hatuna hata raha, hatuna hata amani. Hebu nikaushie.
Oa, sema nini mwanangu? Mimi nimepata wazo. Unaonaje tukaenda kwa mganga?
Hapo sasa ndo nimeanza kukuelewa. Mganga yupo unamzungumzia?
Kuna mzee fulani hivi, mzee Mwetemo.
Mzee Mwetemo anaweza kazi?
Yule fundi yani hatari.
Baridi.
Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani mwanangu ni mauzauza. Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza.
Halo. Siaba amefariki? Haya, kipi kilichomkuta? Wamemuua? Wamemuua na kumfukia? Jamani, mbona mmefanya tukio la kutisha jamani kama hivyo? Haya, naambie shoga yangu, watu waliofanya tukio wamepatikana? Jamani, ningelikuwa mimi kiongozi wa hiki kijiji nisingelifumbia macho. Basi sawa, nakuja.
Wezai. Ni Siaba yupi anazungumziwa amefariki?
Siaba alofariki ni mdogo wake Mambwende.
Kwa hiyo mwili uko wapi?
Inavyosemekana mwili umekutwa kwenye shamba la mzee Kugwile.
Okay, sawa. Wewe unaelekea wapi sasa hivi?
Mimi naelekea huko huko kwenye shamba la mzee Kugwile.
Basi tuongozane.
Sawa.
Siaba ndo taa yangu ilinimulikia kwenye giza. Ona sasa wenzangu, leo nuru yangu imezimika. Siaba ndo taa yangu ilinimulikia kwenye giza. Ona sasa wenzangu, leo nuru.
Kwanza uache uoga. Pili, unatakiwa uweke ujasiri, na huo ujasiri utakufanya ndani ya mwezi huu uwe umetimiza maiti 9. Na baada ya kutimiza hayo masharti ndipo utakapokabidhiwa mikoba ya uchawi. Nadhani umenielewa. Nenda kamsikilize.
Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani mwanangu ni mauzauza. Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza.
Mwenyewe? Ah, habari ya asubuhi kiongozi.
Salama sawa bwana.
Ah, safi, kwema kabisa.
Kwema bwana.
Bwana samahani, nimeagizwa na mwenyekiti.
Naam.
Nimeambiwa nije kukupa taarifa kwamba unahitajika.
Kuna shida yoyote?
Kwa kweli sijajua kuna shida gani, ila nilichoambiwa kwamba nije kukuita unahitajika kule.
Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani mwanangu ni mauzauza.
Sawa, haina shida. Wacha basi nisindike mlango wangu mara moja.
Iko chumba kina miujiza, kina nguvu za giza. Ukiingia ndani ndugu yangu ni mauzauza. Iko chumba ni masongo mbingo kama msitu wa Kongo.
Kiingia ndani kutoka nje uongo, iko chumba kina songo mbingo kama msitu wa Kongo. Kiingia ndani kutoka nje uongo.
Ndugu wananchi,
Na mwenyekiti,
jambo hili mimi limefika mwisho sasa. Nachukua maamuzi kama serikali. Tatizo hili linajirudia rudia. Ilikuwa msitu wa kule nyuma kule. Mnakumbuka kilichofanyika kule, si ndio jamani?
Ndio mwenyekiti.
Sasa mimi ninyi ndio mmenipa kula na matatizo haya yanajitokeza kwenye kijiji hiki. Sio lifumbia macho. Nasimama kama serikali. Naomba ushirikiano wenu. Kila ukisikia tatizo kama hili, unafanya haraka kuja ofisini kutoa taarifa. Tumeelewana jamani?
Ndio.
Kwa sababu hii inatoka kwa hapa inakuja kwa kwetu sisi tena. Kwa sababu hili jambo hili kwa kweli mimi kama mwenyekiti kwa kweli jamani, jamani. Jamani. Au kuna mtu anaweza kujua tatizo? Muone wa wazi.
Hakuna.
Sasa unafikiri hata isharini kama tukusimama tushirikiane serikali na wanakijiji. Mimi niko ofisini, nitajuaje kama inafanyika huku? Ndugu Mwambwende.
Naam, naam.
Sisi hapa tumechunguza wote wanakijiji unavyotuona hapa. Tumeshindwa kutambua kwamba huu mwili ni mwili wa nani.
Ndio, ndio.
Sasa kwa kuwa umekuja sasa hivi hapa,
Naam.
nikupe ruhusa uchungulie, uangalie, labda unaweza kumfahamu.
Sa.
Pita hapa.
Siaba ndo taa yangu ilinimulikia kwenye giza eh. Ona sasa wenzangu, leo nuru yangu imezimika eh. Siaba ndo taa yangu ilinimulikia kwenye giza eh. Ona sasa wenzangu, leo nuru yangu imefutika eh. Siaba oh, Siaba eh. Siaba oh, Siaba eh. Siaba eh. Siaba oh, Siaba oh, Siaba eh.
Ndugu yangu, unaenda wapi? Unaenda wapi wakati ni mfiwa?
Kuna sehemu naenda mara moja.
Hiyo sehemu nilikuwa naomba twende wote, maana kwa hatua uliofikia unaweza kwenda kufanya maamuzi magumu.
Hapa naona kuna vimvuli vya watu wawili vilivyofanya hili tukio. Ndio. Na kingine, Siaba hajafa.
Kivipi mganga?
Huu ni mchezo tu mmechezewa, ili msije mkafanya haya mambo ya ajabu ajabu mnayotaka kufanya. Itawasaidia. Hiki ni kimvuli tu kinachowasumbua, ila mwili wa Siaba upo chumbani kwa kaka yake.
Wamepotea japo tuliwapenda, kifo cha Siaba mimi sina hamu, kinaponirudia kichwani. Ewe Siaba sema kama kweli umeenda, mimi mume wako mtarajiwa, tutakutana tena majaliwa. Ewe Siaba sema kama kweli umeenda, mimi mume wako mtarajiwa, tutakutana tena majaliwa. Yeah.
Tena kwa zamzamzam zimemwagwa zikamwagika damu, haya mauaji haramu, alam. Tena kwa zamzamzam zimemwagwa zikamwagika damu, haya mauaji haramu, alam.